Asubuhi kumekucha. Mama Jose sijui yuko wapi. Wewe Mama Jose? Mama Jose? Yuko wapi? Mama Jose? Ulikuwa wapi wewe muda wote nakuita?
Nilikuwa nafanya fanya usafi.
Mke wangu na wewe. Sasa sikia, mimi leo nimeamka vibaya. Hebu fanye kitu kimoja. Chukua mkeka ndani, sawa? Afu uje huko nyuma tuongee. Sawa mke wangu?
Basi sawa.
Nakusubiria, fanya haraka.
Haya.
Fanya haraka mke wangu. Afu mke wangu, nimesahau kuna daftari lile la orodha ya kifo ya watu wale. Hebu naomba ukanichukulie kwanza hapa, afu ndio tuje tuongee vizuri. Sawa mke wangu?
Sawa.
Fanya haraka. Unajua mke wangu leo nimeamka vibaya. Hivi mna kalamu kweli humu?
Ipo.
Ipo?
Eh.
Da. Mke wangu. Yaani leo nimeamka vibaya sana. Sana. Yaani kuna majina natamani yaongezeke kama matano hivi. Tunajua tena kwenye kikundi chetu cha uchawi. Mkuu kasema ukitoa kafara watu wengi sana ndo unapandishwa cheo. Sasa mimi nataka niwe mkuu pale na mimi nitakuwa tuongeze watu hao kwenye listi yetu hapa. Wameshabakia watu kama watano mke wangu, unasikia? Kwa usijali mke wangu. Hapa kuna majina hapa nitakuwa tujadili hapa. Hivi wewe kwenye listi yako hauna hata mmoja mke wangu?
Kuna jamaa alinitongoza afu. Sijui anaitwa nani.
Nani huyo mke wangu?
Nikumbuke jina. Anaitwa George.
Anaitwa George?
Eh, anaitwa George.
Ah, hamna shida mke wangu. Hapo kwenye listi yetu wamebakia watu hao.
Wanne.
Si anaitwa George?
Eh.
Huyo tunamweka kwenye listi. Sijali mke wangu. Lazima tupate cheo kwenye chama chetu cha uchawi. Sasa huyu sijui tumwandike George nani?
Hakika mume wangu nakubali.
Wewe unasemaje? Au George tongoza tongoza kwa kuwa alikuwa anakutongoza eti mke wangu?
Andika hivyo hivyo.
Kwa tumwandike George tongoza tongoza, si ndio?
Ndio.
Hili linamfaa. Yes, anajifanya anatongoza tongoza wake za watu. Huyu tunampilimba. Mke wangu.
Eh.
Hapa sasa sawa tunamwandika huyu, sawa mke wangu. Huyu George tongoza tongoza.
Eh.
Ila nitakuwa tuanze na hizi listi kwanza. Kuna watu wanne. Kuna watu wanne na wenyewe wanajifanya wanajua sana. Kuna huyu nani Mwambogo huyu, alafu kuna mwingine anaitwa nani yule? Nani Kitonto. Sawa? Alafu kuna mwingine yule mwingine nani yule sijui yule mwenye nyama nyama nyingi yule. Na yule mwingine yule mfupi mfupi yule. Huyu mwenye umemsema wewe huyu. Huyu tunamfanya kwa sababu anataka nichukulie mke wangu mimi huyu. Wewe ngoja.
Ila tunatakiwa tuanze na hao wanne hao. Tuale nyama zao tunywe damu. Yaani nikiwa kwenye kikundi cha wachawi, tafurahi sana.
Sasa mke wangu, mimi naona hapa tumeshaongea tukamaliza, si ndio?
Ndio.
Kwani ratiba yako ipoje asubuhi ya leo mke wangu?
Hapa nataka nikachote maji nije nikupikie mume wangu.
Ah, ukachote maji?
Eh.
Basi fanya hivyo maana unajua tena jana nimelala nayo mmeo. Kwa hiyo fanya hivyo mama Jose, sawa? Alafu na hili daftari nitakuka ukalihifadhi vizuri huko. Si unajua tena hili ndo roho yetu hiyo.
Sawa mume wangu, acha gasa kunywa vipara mume wangu mwe.
Hii ndo tunapata vyeo huko mke wangu na wewe. Hey.
Sawa mume wangu, nikachote maji mwe.
Da. Tukifanikiwa kuwaua hawa, lazima tupandishwe cheo kabisa. Yaani lazima tukae kwenye nafasi nzuri ya uchawi. Na lazima tutafanikiwa tu. Wenyewe wanajifanya wanajua sana, afu watoto wadogo tu hawa. Ngoja kwanza mke wangu huko akaniandalie chakula, akitoka kuchota maji. Itapendeza sana.
Tupo, karibu. Karibu sana. Karibu sana, karibu sana. Nikuhudumie nini?
Chapati.
Oa, lete chapati mbili na chai. Karibu mzee, nikusaidie nini?
Naomba supu na chapati mbili.
Sawa sawa. Karibu.
Kumbe leo hesabu imeenda vizuri ndogo wangu, sio? Leo tuko vizuri, ila sasa ngoja tuje tuone kwamba tunakuja kufeli wapi. Si ndio?
Ukisikia kuandika.
Hata unaona hesabu kabisa imeenda vizuri, si ndio?
Iko vizuri.
Leo ngoja tuone sasa kwamba leo tunawekaje katika hiyo balance. Si ndio? Alafu tupige hesabu vizuri, tuje tuone kabisa kwamba ni upungufu wa vitu gani. Sawa?
Sawa.
Zile hela ambazo tulikuwa tumeziweka hapa zimeenda.
Si zilikuwa hapa? Zimeenda.
Mbona hamna kitu hapa? Au kuna kitu gani kinachoendelea? Sielewi sasa.
Hata mimi sielewi.
Tumetoka tumepiga hesabu vizuri kabisa, hela iko hapa. Au kuna mtu ameingia?
Hamna.
Sasa imekuwaje?
Sijaelewa hata mimi. Hayo ni mauzauza.
Basi na hizi kuna mauzauza yanaendelea hapa. Kwa sababu haiwezekani kabisa tumehesabu kila kitu kimekaa vizuri hapa. Kwa nani kaingia sisi kachukua hela? Au mdogo wangu amechukua hela?
Hapana.
Sema mdogo wangu, tusije tukawa tunazungushana hapa.
Hamna, sijachukua hela. Angalia.
Wacha nikwambie ukweli Grace.
Sina hela.
Basi kutakuwa kuna mchezo mchafu unaendelea hapa.
Usipokuwa na ulinzi siku ya leo.
Inawezekana.
Sasa tunachotakiwa ukifanya ili jambo sio la kufumbia macho hata siku hii, lazima tupambane tuhakikishe kwamba hii hela zimeenda wapi. Na hata kama kuna kuwa mazingira fulani lazima tujue kwamba imeendaje.
Ni kweli.
Haiwezekani sisi tunafanya biashara, angalia wateja walikuwa wamejaa hivi. Wewe mwenyewe ni shahidi kabisa, ulikuwa umeona hapo wamejaa. Sasa hizi hela imeenda. Ndogo wangu, tumia akili. Tumia akili. Hiki kitu lazima tufanye chunguza kwa akili. Umesikia?
Hautapokea.
Hakikisha tunapofunga biashara jioni twende tukatafute ufumbuzi wa hili tatizo.
We kaka vipi? Toka hapa kwanza, mchafu mchafu hapo unatusimamia sisi. Unataka nini? Toka hapa. Au unataka kitumbua? Unataka kitumbua? Eh? Toka hapa. Nimekwambia uondoke, ina maana kama usikie. Au usikie?
Hebu niambie jana wewe ilikuwaje? Maana nikuta watu wamejaa kibao nikasema leo umepiga mauzo.
Wewe acha tu. Kilichonipata jana pamoja na kujaza wote wateja vile. Lakini kwenda kuhesabu mauzo yangu niliyouza. Nimeambulia tu 10,000 ndugu yangu.
Nacheka kama mazuri. Lakini pole sana, pole. Yaani rafiki yangu huwezi amini. Yaani pamoja na kuuza kote, lakini nikuta ni hela zireki. Kwa hapo mguu huu nilikuwa naelekea kwa mganga. Kwa hiyo kama vipi, kwa sababu na wewe amekukuta, tunaweza tukaenda wote pamoja au unasemaje?
Yaani liko lazi mimi. Yaani sasa hivi hapa mguu wangu mguu wako. Tuongozane sasa hivi twende.
Basi haina shida.
Twende.
Wema kabisa.
Wema.
Vipi mzee?
Shwari kabisa.
Harakati.
Kama kawa kabisa.
Wapi sasa?
Nielekeze.
Kwema sisi.
Fresh.
Harakati. Oh, si ndo tunaenda kwa mtaalamu hivi. Wapi nyie? Wapi?
Yaani huu mguu ndio ulikuwa unaelekea kwa mganga.
Ah, kwa mtaalamu. Ah, tuongozane sasa.
Kama vipi tusipoteze muda.
Twende. Si wenyewe ndo tunaelekea huku.
Sasa twendeni, hamna kupoteza muda.
Twendeni, twendeni, twendeni.
Twendeni.
Msiogope. Sogeni vijana. Msiogope vijana. Sogeni. Kaa hapa mtulie. Shida zenu vijana nimeshazifahamu. Nimeshazipata shida zenu. Sasa mmefika kwa mganga Mapuna mwenyewe. Kwa kijana,
Tawile mganga.
shida zako nazipata sana. Unauza kila siku mgahawani, lakini pesa huioni.
Tawile.
Pamoja na mabinti. Makosa yako na ya huyu ni yale yale, hamna utofauti.
Tawile.
Kwa kijana. Unafuga sana ng'ombe, lakini ng'ombe wanakufa.
Tawile mganga, tawile.
Kwa kijana, shida zako nawe nazipata vizuri sana. Kila siku unauza duka. Lakini pesa hapana.
Tawile.
Hauipati vizuri pesa.
Tawile mganga, tawile.
Sasa nitawasaidia.
Tawile.
Nimeshafika kwa mganga Mapuna mwenyewe.
Tawile, tawile.
Nendeni nyumbani, mtarudi hapa baada ya siku 3. Sasa vijana, mnaweza kwenda, ila kwa sharti moja. Mkikutana na mtu yote njiani, msiongee naye, mnaweza mkaondoka.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Nini tena?
Mwanangu, hii njia sio.
Ndio tena.
Wakati tunapita sisi kwa njia kembamba, lakini sasa hizi kuna njia nyingine. Mimi nahisi ni huku.
Lakini ulituelekeza njia ndio hii.
Ndio, sasa kipindi hicho tulikuwa tunapita hapa.
Ushatupoteza sasa.
Sasa mimi nafanyaje? Basi tuangalie labda ni huku.
Jamani, tupite ndio njia hii, twendeni.
Itakuwa wapi?
So twende huko tukakutana na Manjekeka huko.
Hamna, twendeni, tukikuta hamna tunaendelea.
Basi tu kama vipi twendeni.
Ai, wewe ulituambia sisi tutapona tukienda huko.
Ndio nilikuwa na uhakika, lakini njia ndio imenichanganya.
Twendeni njia hii jamani.
Sawa, twendeni, tukimkuta tusaidie, tukimkosa tutajua namna.
Hamna shida, twendeni.
Nahisi kuna ugeni hapa. Kuna ugeni unakuja.
Odi.
Karibu. Karibuni.
Asante.
Karibuni vijana.
Asante mganga.
Karibuni vijana. Karibuni. Kaeni. Kaeni. Karibuni. Ujio wenu ninao.
Tawile.
Ujio wenu ninao.
Tawile.
Na shida zenu ninazo. Nazijua.
Tawile.
Karibuni sana vijana. Mmefika kwa mganga Stone hapa. Mmeshangaika sana. Hapa mmefika. Kaeni chini vijana. Kaeni chini. Tulio, tulio, tulio. Usiogope vijana. Usiogope. Tumefika. Tumefika. Karibuni. Usiogope. Tuwasaidieni. Tulio, tulio, tulio. Usiogope vijana. Tulieni. Tuwasaidieni. Tulio, tulio, tulio. Karibuni. Karibuni sana. Karibuni vijana. Shida zenu nazijua. Shida zenu nazijua. Unauza duka. Hela zako huzioni. Hela zako huzioni kijana. Nitakusaidia. Umefika kwa mganga Stone hapa. Umefika. Unauza mgahawa. Unauza sana lakini hela huzioni. Ondoa shaka. Umefika kwa mganga Stone. Matatizo yako yanaenda kuisha. Nawe dada hapo unauza mgahawa. Vile vile hela huzioni. Matatizo yako yanaenda kuisha. Tawasaidia. Na kijana unafuga ng'ombe lakini zinakufa ovyo ovyo. Matatizo yenu yote yanajua. Nitawasaidieni. Tulio, tulio. Wewe, kuna kijana mnamuona kama kichaa, anakuja sana dukani kwako. Yule sio kichaa.
Kichaa?
Sio kichaa yule mnayemuona kama kichaa, sio kichaa, anatumwa tu.
Anatumwa?
Ndio. Anatumwa tu. Yule sio kichaa kama mnavyodhania.
Tusaidie mganga. Tusaidie mganga.
Tawasaidia.
Tusaidie.
Nataka kuwaonesha. Nataka kuwaonesha. Nataka kuwaonesha. Nataka kuwaonesha. Usiogope. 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 Yule kijana ndio huyu. Ndio mnani kichaa. Sio kichaa huyu. Huyu ndio anayetumwa. Usiogope. Usiogope kijana.
Mkae. Twende mkae. Msiogope. Msiogope. Twende mkae. Kaeni mtulie. Tushafika. Naenda kuwasaidia. Naenda kuwasaidia. Naenda kuonyesha mbaya wenu. Angalieni hapa.
Mzee Kipala.
Mzee Kipala.
We. Mwanangu. Angalia.
Ni yeye eti huyo.
Yeye huyo, ni yeye. Oh my God. Wewe wako na mkewe?
Mke wake wanashirikiana kumbe.
Mzee Kipala huyo.
Mwenyewe huyo.
Ni mwenyewe afu eti huyu.
Jamani.
Mmeona. Mmeona mbaya wenu.
Tawile mganga.
Niliwaambia. Mmefika kwa mganga Estoni hapa. Matatizo yenu yanaenda kuisha.
Tawile mganga.
Mmemwona mbaya wenu.
Tawile.
Mnaweza kwenda. Mnaweza kwenda.
Ndio yeye huyo.
Kuna nini? Kuna nini?
Apigwe huyo. Apigwe huyo. Piga huyo kabisa. Apigwe. Apigwe. Huyu apigwe.
Msaada!
Mchawi huyu. Mchawi huyu. Mchawi. Mpaka apigwe huyu mchawi. Mchawi huyu.
Msaada, naomba nisaidie.
Huyu nani?
Mchawi. Mchawi.
Wanasingizia mimi sio mchawi. Mimi sio mchawi.
Moto.
Wanasingizia jamani.
Afungwe kamba huyu. Afungwe kamba.
Harakati zako.
Ah, bwana alhamdulillah.
Nielekeze.
Acha nitakuelekeza.
Kwema.
Bado vipi?
Fresh kabisa.
Vipi masuala yenu yanaendaje lakini?
Ah, mi kwangu
Ah, vizuri kabisa.
Kwa tulivyomaliza yule mzee.
fresh sasa.
Ah, yani ndo
Ah, ni pesa inatulia kabisa.
Ah, mzee Kipala katutesa mzee.
sana.
Ah.
Ila harakati kama zinaenda sawa ni vizuri.
Oya, sasa mwanangu maziwa yapo?
Vipi? Ah, maziwa yapo.
Uhakika?
Kwa hizi ni kunywa tu.
Hakika. Yaani kama kawaida.
Kesho nakuja kunywa mimi.
Oya,
Ah, kesho
Sasa
kesho tunacheki.
kawaida.
hivi maana leo anakamua leo.
Oya, biashara yako vipi?
Tukitoka pale tunaenda.
Hey.
Tunapitia.
Wewe biashara yako je?
Ah, mwanangu nyama kabisa.
Ah, mimi mgawani nauza
Na wewe?
Sasa hivi tunacheki sasa hizi yani nyama
vitumbua safi kabisa.
Kweli kibunda kimejaa mzee.
Poche, nimeona eh.
Ni jambo jema mwana.
Ah, ila mimi kwenye maziwa tu.
Hey,
Eh.
Lazima.
Ah, yaani jamaa
Twendeni kwenye
yaani maziwa leo lazima tukanywe leo.
inabidi atuangalizie maziwa watu tupate
Twendeni kwenye maziwa leo.
Yaani
kujaza matumbo.
Ah, jamani habari?
nimeamini.
Salama vipi?
Vipi?
Kwema.
Lazima lakini.
Lazima.
Kaka sasa hivi.
Lazima.
Wapi wewe saizi?
Ah, mimi nipo.
Ah. Vipi wewe usumbuliwe na majini?
Majini?
Eh.
Majini gani?
Ah, mzee, biashara zetu zilikuwa zinayumba kinoma. Yaani tumeteseka sana.
Sana.
Wala mimi sijui hayo.
Ah, alikuwepo mzee mmoja alikuwa anaitwa mzee Kipala huyo, ana bonge la upala.
Wala mimi sijui sana.
Yaani yule anaitwa Chino Mwanamali.
Wewe.
Wewe
Eh, yule.
Ametusumbua sana.
Nyie mmemjuaje?
Vipi wewe?
Eh.
Ah, sasa si alikuwa anakuja kwenye biashara zetu.
anajuaje wewe vitu vinaonekana?
Anatusumbua, anatuibia hela.
Vitu vinaonekana unashindwa kuvijua.
Tukaua.
Eh, tukachinja, tukachoma moto.
Na sio kuchinja, choma kila kitu.
Kwa hiyo usumbuliwi.
Yaani na tikitiki.
Hamna kabisa.
Jambo jema. Hongera bana.
Kwani hapa mna issue gani?
Saizi tunataka tukafurahie maziwa kwa mwenzetu.
Ha? Kanywa maziwa.
Maana tumesumbuka naye sana huyu.
Long time sana.
Tumeteseka naye sana.
Kwa hata kama akitokea mwezi ukaogopa.
Ah, tuogopi bwana na wewe, shamchoma huyo. Eh.
Tunamwogopa.
Sasa nimelipiza kisasi cha mume wangu. Hiki ndicho kisasi cha mzimu.